What's up, this is Bongo News, na kama kawaida tunakuletea zile story ambazo zinafanya poa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo hii tuko na mtu mzima Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kama unavyomfahamu, huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri zaidi katika game hili la Bongo Flava na ndiye msanii ambaye anaingiza mkwanja mrefu kwa sasa. Diamond Platnumz kwa sasa anakumbukia maisha yake ya zamani aliyoyapitia, jinsi ambavyo alikuwa akiwa anaonekana rough hata katika suala zima la uvaaji, na leo hii amewakumbusha wale warembo au wadada wanaomtamani kwamba sasa hivi Diamond Platnumz wanamchukulia kama handsome boy, lakini zamani kipindi alipokuwa hana hili wala lile, walikuwa wanamuona kama mtu fulani ambaye hana chochote na wala hana future yoyote. Of course Diamond Platnumz amewakumbusha wanawake na kuwauliza maswali magumu zaidi ambayo wasingeweza kuyajibu kwa wakati huu. Of course Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaangalia mbele zaidi na anaangalia alikotoka, lakini pia anaangalia hapa alipo ni wapi pia. Diamond Platnumz amewapa somo zito wanawake kutokana na jinsi ambavyo wanawake huwa wanaangalia mafanikio ya mwanaume ndipo waamue kuwa naye. Of course wanawake ni viumbe ambao wanaangalia sana wakati uliopo kuliko wakati ujao na hata wakati uliopita. Wanawake ni viumbe ambao huangalia tu wakati ambao upo bila kuangalia future alionayo mwanaume. Diamond Platnumz anatukumbusha kwamba wanaume tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa. Hao wanawake wanapenda pesa, hakuna kingine wanachokipenda kwa mwanaume zaidi ya pesa. Unaweza ukawa handsome lakini bila pesa hautapata mwanamke wa kufuata. Na Diamond Platnumz anawauliza wanawake swali hili: je, wanawake kama mngenikuta katika hii hali, sina hili wala lile, mngeniita handsome? Leo hii mngenipenda? Leo hii mngenishobokea kama mnavyonishobokea kama hali yangu ndio kama hivi ilivyo? Wakati huo Diamond Platnumz akionekana amevaa nguo zilizopauka, zilizoraruka raruka na zilizokuwa kuukuu tayari na matambara. Of course Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatufundisha wanaume kuwa kupambana ndio jambo la msingi katika maisha haya kwa kiumbe kinachoitwa mwanaume, kwa sababu mwanaume ni kiumbe ambaye anapaswa apambane ili aweze ajipatie mahitaji ya kwake binafsi na ya mwanamke au na ya familia yake kwa ujumla. Mwanaume ni kupambana, mwanaume ni kujituma, mwanaume ni kufanya kazi kwa bidii usiku na mchana. Mwanaume ni kutokukata tamaa, mwanaume ni kujipa imani, mwanaume ni kupambana mpaka tone la mwisho, mpaka pale utakapotimiza ndoto zako. Ni maneno ya Diamond Platnumz, anatukumbusha wanaume kuwa viumbe wanaoitwa wanawake mara nyingi ni viumbe ambao ni wepesi sana kukata tamaa na ni viumbe ambao hupenda mteremko au hupenda vitu kupata vitu kwa kirahisi bila kuvipambania kwa jasho na damu. Diamond Platnumz ni mpambanaji kama unavyomfahamu. Kijana huyu alianza from zero to hero. Kipindi alipokuwa hana hili wala lile, alikuwa akidharaulika sana, alikuwa akichekwa sana, alikuwa akionekana kama mtu aliyepoteza direction ama mwelekeo. Diamond Platnumz ni kijana ambaye hakukata tamaa na ni kijana ambaye akaangalia kwamba ndoto zake ni zipi, lakini ni kijana ambaye hakuishia tu kuangalia kwamba ndoto zake ni kipi, ni zipi. Ni kijana ambaye pia alipambana na akatia nia ya kukamilisha na kutimiza ndoto zake katika maisha haya ya duniani. Diamond Platnumz ni kijana ambaye alipambana sana, alikuwa hana hili wala lile. Ni kijana ambaye alikuwa akidharaulika kila kona. Ni kijana ambaye alikataliwa mara nyingi pale alipojaribu kuomba msaada kwa watu wenye mafanikio ya makubwa na watu wenye uwezo mkubwa kifedha ili aweze kufanya kazi zake za kimuziki. Ni kijana ambaye alikataliwa na kutengwa na jamii pale ambapo alihitaji msaada wa kifedha na Pata msaada wa hali ili aweze kutimiza ndoto zake za kimuziki. Diamond Platnumz anatukumbusha kwamba maisha ya duniani hayana lolote bila wewe kuyapambania mwenyewe, kwa sababu historia ya maisha yako katika dunia hii hujengwa na wewe mwenyewe. Na ukija kwa swala la mahusiano, mahusiano huwa yanaambatana na vitu viwili, uwe na mali lakini pia uwe na vision ya maisha. Mali ndio kila kitu katika swala zima la mahusiano. Of course Diamond Platnumz anatuambia kuwa kijana yoyote wa kiume ni lazima apambane ili aweze kujenga heshima. Kijana yoyote wa kiume ni lazima apambane, afanye kazi kwa bidii ili aweze kuweka heshima, jamii inayomzunguka iweze kumheshimu na aweze kuwa na influence au ushawishi katika jamii inayomzunguka. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi zinapotoka. Hii ni Bongo News, the best media. Mina sign out.